Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa letu la vikao vya Ramadhani, na leo tupo kwenye kikao cha 11 ambacho kinasema tawjihuhu sallallahu alayhi wasallam liman waqa'a minhu aljimaa' fi Ramadhan, mwelekezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule aliyetokewa na tendo la ndoa ndani ya Ramadhani, bimaana makusudio mchana wa Ramadhani. Hadithi ya Abu Huraira akasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, amekuja jamaa mmoja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akasema, halaktu, nimeangamia. Qala, Mtume akauliza, wama sha'anuk, ulipatwa na nini? Qala, akasema, waqa'tu ala imraati fi Ramadana, nimekutana na mke wangu Ramadhani. Qala, Mtume akasema, tastati'u tu'tiqu raqaba, unaweza ukamwacha mtumwa huru? Qala la, akasema hapana. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, waweza funga miezi miwili mfululizo? Qala la, akasema hapana. Qala fahal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, waweza lishiza maskini 60? Qala la, akasema sina huyo uwezo. Bimaana kwenye hii hadithi mpaka hapa tulipofika, mtu ambaye anayekutana mchana wa Ramadhani na mke wake, kafara yao ni moja kati ya haya mambo. Kwanza, kuacha mtumwa huru. Ukishindwa unaingia kufunga miezi miwili mfululizo. Ukishindwa unalishiza maskini 60. Mtume akasema ijlis, ika. Fajalasa, akakaa. Fautiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'araqin fihi tamrun, Mtume alayhi salatu wasalam akaletewa araqi, ni moja katika aina ya vipimo, yani Mtume akaletewa tende zimo ndani ya hicho chombo ambacho kilikuwa kinatumika kwa kupimia vitu. Na hapa anasema wal araqul miktalu dhakhmu, na araq hii araq ni kipimo, ni chombo cha kipimo ambacho ni kikubwa kipana kiasi fulani. Qala, Mtume alayhi salatu wasallam akasema, khudh hadha fatasaddaq bihi, chukua haya au chukua hii, nenda ukatoe sadaka, katoe sadaka hii araqi ya tendo iliyoletewa, nenda ukaitolee sadaka. Qala, yule mtu akasema, a'ala afqara minni, hivi kuna fakiri zaidi yangu? Kuna mtu ambaye ananishinda ufakiri? Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhuhu, akacheka Mtume alayhi salatu wasalam hadi magego yake yakaonekana. Qala, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, at'imuhu iyalaka, chukua hizo tende nenda ulishize familia yako. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari. Anasema mtunzi wa kitabu, ihdhar kulla al-hadhar min intihaki hurmati nahari Ramadana bilwuqu'i fi al-jima', tahadhari, chukua tahadhari zote kunako au kutokana na kuvunja heshima ya mchana wa Ramadhani kwa kuanguka kwenye tendo la ndoa. Tahadhari, kuwa makini. Na haya tumeyazungumza katika darsa za mwanzo, mtu kujiweka mbali na vitu ambavyo vyaweza kuwa sababu ya wewe kuanguka kwenye tendo la ndoa. Li'annahu halak, kwa sababu inakuwa ni kuangamia. Wa huwa a'dhamu almuftirati wa ashadduha, Na hili tendo la ndoa mchana wa Ramadhani ndicho kitu kikubwa ambacho kinaharibu swaumu katika vitu vyote vinavyoharibu swaumu. Wa ashadduha, na ni kizito kuliko vingine. Waljimaa huwa ashaddu intihaki lisawmi, tendo la ndoa kukutanana kimwili kwa hakika ni kuvunja heshima ya swaumu kwa hali iliyokuwa juu. Fantabihi linafsika rahimakallah, tanabai, chukua tahadhari, kuwa makini, Allah kurehemu. Shekha akasema jambo la pili, idha jama'ata zawjataka fi nahari ramadana amdan biduni udhrin, utakapomwingilia mke wako mchana wa Ramadhani kwa kusudi pasina kuwepo udhru, fa inna alayka kafara, basi ni juu lako kutoa kafara, lazima utatoa kafara. Kafara gani au amande ipi? Itqu raqaba, kumwacha mtumwa huru. Hicho ndo cha kwanza. Hautoenda mcha pili au hautosema hiki ndio chenye mimi ninaweza, acha nichukue cha. Hapana, unaenda kwa mpangilio. Kwanza ni kumwacha mtumwa huru. Fa in lam tastati', ikiwa kama hutoweza kumwacha mtumwa huru, fa innaka yajibu alaika sawmu shahrayn mutatabi'aini, kama hutoweza kumwacha mtumwa huru, basi inakuwajibikia kuswaumu miezi miwili mfululizo, miezi miwili ya kufuatana. Fa in lam tastati' sawma shahrayn mutatabi'ain, ikiwa kama hutoweza kufunga miezi miwili ya kufuatana, wajaba alaika an tut'ima 60 miskina, basi ni wajibu kwako ulishize maskini 60. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama amara al-mujami' bidhalika, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam amemwamrisha yule aliyekutanana na mke wake mchana wa Ramadhani hafanye hivyo. Wa idha kanat almar'atu mutawa'a wa biduni udhrin, ikiwa mwanamke na yeye ameridhia kukutanana na mme wake kwa kutaka kwake mwenyewe bila udhuru yoyote, fa inna alaiha aidan alkafaratu karrajuli, naye pia ni lazima atatoa kafara kama jinsi yule mwanamume inamlazimikia kutoa kafara. Wayajibu alayka ayuha arrajul wa ayatuha almar'atu mimman hasala minhum aljimaa fi nahari ramadana biduni udhrin, ni wajibu kwako wewe mwanamume na wewe mwanamke pia ambaye mliokutwa na jambo hilo la kukutana na mchana wa Ramadhani pasina kuwepo udhuru, an tatuba ila Allahi ta'ala min hadha dhanbi alazim, mtubie kwa Allah kutokana na hii dhambi iliyokuwa kubwa. Bintihaki nahari Ramadana biljimaa, kwa kuvunja au kwa kuvunja heshima ya mchana wa Ramadhani kwa kufanya tendo la ndoa. Alaykuma ayuha ar-rajulu wal-mar'atu alladhi jamaa fi nahari ramadana biduni udhrin, ni juu lenu wewe mwanamume na wewe mwanamke ambaye uliyefanya hilo tendo la ndoa mchana wa Ramadhani pasina kuwepo udhuru, antasuma yawman makanahu qadaa, kufunga siku moja fasi ya ile siku uliyokula kwa malipo, yani unalipa. Bimaana umekutanana mchana wa Ramadhani mke na mume, Ramadhani imemalizika, ile siku moja unailipa. Baada ya kuilipa unafika unaingia sasa kwenye kafara iliyopangwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtunzi wa kitabu akastadili na neno au na riwaya ambayo ilikuja kwenye Sunan Ibn Majah inayosema wasum yauman makana, na uswaumu sehemu ya hiyo siku uliyokula ulipe hiyo siku. Rawahu Ibn Majah, hadithi amepokea Ibn Majah. Hii ziada amepokea Ibn Majah, lakini hii riwaya kwa Ibn Majah Kwenye sanadi yake kuna jamaa au kuna mtu ambaye anaitwa Abdul Jabbar ibn Umar al-Aili. Abdul Jabbar ibn Umar al-Aili ni dhaifu, ni dhaifu kama jinsi alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu Taqrib Tahdhib. Kisha mtunzi wa kitabu akasema, wa alaykum taubatu ila Allah, na ni juu lenu kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano akasema, ihdhar ayuha almuslim min aliftari fi nahari Ramadan, chukua tahadhari ewe Muislamu kukula kunako mchana wa Ramadhani biduni udhrin, pasina kuwepo udhuru. Mtu unaamua tu unakula mchana wa Ramadhani, unaharibu tu saumu yako hivi hivi tu. Lianna dhalika dhanbun adhim, kwa sababu hayo unayoyafanya ni dhambi iliyokuwa kubwa. Kabiratu min kabairi dhunubi, ni moja katika madhambi makubwa makubwa. Waqad qala al-Bukhari, na amesema Imamu al-Bukhari ndani ya sahihi yake au ndani ya kitabu chake. Wayudhkar, na inasemwa bimaana hii katika fani ya hadithi inaitwa al-muallaq. Hadithi muallaq. Hadithi muallaq ni hadithi ambayo haikutajwa wapokezi, imetaja tu mfano moja kwa moja sahaba hadi mtume. Hii ndio inaitwa muallaq. Na hadithi muallaq ni katika aina za hadithi dhaifu, lakini muallaqati ambazo zimo ndani ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hizi ziko na hukumu yake nyingine. Hizi hukumu zake zipo tofauti. Hizi hukumu zake zipo tofauti. Kwa hiyo muallaqati ambazo zipo ndani ya Sahihi al-Bukhari na Muslim ziko na hukumu nyingine. Zina aina mbili. Kuna muallaqa yenye iko kwenye mfumo wa jazmi kama vile qala fulanu, dhakara, hivyo yani. Hizi ni sahihi. Ama muallaqat yenye iko kwenye sigha ya ugonjwa, yudhkaru, qila, yuhka, ruwiya, hizi inabidi zinafanyiwa bahthi. Ndanimo kuna sahihi, ndanimo kuna dhaifu. Hizi inabidi zinafanyiwa bahthi, na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani amezifanyia bahthi kwenye kitabu kinaitwa Taghliqu Ta'liq. Taghliqu Ta'liq. Ni vyema watu kupitia huko au watu warejelee vitabu vya mustalahul hadithi wapate kufaidika kuhusikana na masala haya ya muallaqati, au hata katika darsa zetu za mustalahul hadithi kama vile darsa zetu za kitabu Al-Muqidha au kama vile kitabu kingine kinaitwa Ijtina'u Thamar. Hivi vyote ni vitabu ambavyo tumekwisha visharehesha, na haya masala mtu ukirejelea huko utapata faida zaidi. Hapa sio na nafasi yake. Wayudhkaru an Abi Huraira rafa'ahu, imepokelewa au inasemwa kwamba Abu Huraira kapokea hadithi kutoka kwa Mtume akisema, man aftara yawman min Ramadana, yoyote ambaye atakayekula, ambaye atakayeharibu swaumu siku moja ndani ya Ramadhan, min ghairi udhrin, pasina kuwepo udhuru, wala maradhin, wala ugonjwa, lam yaqdhihi siyamu dahr, mtu huyu hata afunge mwaka mzima hawezi akalipa ile siku moja aliyokula. Wa inswama, hata akiswaumu hawezi akafunga swaumu ya mwaka mzima, hawezi kalipa ile siku moja. Hii kauli wabihi qala Ibn Mas'ud, na ndio kauli ya Ibn Mas'ud. Wa qala Sa'id ibn al-Musayyib والشعبي وابن Jubair wa Ibrahim wa Qatada wa Hammad. Na hawa Sa'id, Sha'bi, Ibn Jubair, Ibrahim, Qatada, Hammad radhiallahu anhum yaqdi yawman makana, kwamba mtu huyu atalipa siku nyingine. Na haya ni masala ambayo nataka kuonyesha kwamba vile kwenye hii nukta kuna kauli mbili za wanazuoni, ambaye atakayekula mchana wa Ramadhani kwa kusudi pasina kuwepo udhuru wa kisheria, mtu huyu hata akiilipa hii siku ni bure mbele ya Allah, haikubaliwi. Huwa tahta almashia, asubirie siku ya Kiyama, Allah akitaka atamsamea, akitaka atamwadhibu, kwa sababu ameshaingia katika kabairu dhunub. Wengine wanazuoni nao wakasema hapana, atailipa.
Atailipa. Kwa hiyo masala ambayo kuna khilafu, wallahu aalam. Na lenye anatudhihirikia ni kwamba ambaye anaharibu ibada ambayo iko na wakati maalum, wakati uliopangwa na sheria, kisha mtu ukaharibu kwa kusudi hadi wakati wake ukawa umeondoka, ibada hiyo haikubaliwi kulipwa. Wallahu aalam. Jambo la sita, intabihi ayuha ar-rajul wal mar'a min aljima'i fi nahari Ramadan. Tanabahi, ewe mwanamume, ewe mwanamke, kuweni makini kutokana na tendo la ndoa mchana Ramadhani, biduni udhrin, pasina kuwepo udhru. Wakadhalika la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajr bihaythu yatla'u alfajru wa anta tujami'u zawjataka. Hivyo hivyo wewe mwanamume au mwanamke, msifanyi tendo la ndoa wakati alfajiri inakaribia kuchomoza, mkajikutana alfajiri na kuja kuchomoza, mko mnafanya tendo la ndoa, uko unakutanana na mke wako, azana inatoka. Maana hapo inakuwa ni masala mengine tena. Lianna ba'd al-ulamai yara anna an-naz'a min al-jima'i yu'tabaru jimaa, kwa sababu katika masala kama haya kuna baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba vile wakati mtu uko unafanya tendo la ndoa kisha labda azana ikawa imetoka, ukajikutana mwanamume umetoa utupu wako, ulipotoa utupu wako labda ukaendelea katika hali zingine za wewe na mke wako pasina kukutanana tupu kwa tupu. Kuna baadhi ya wengine wanazuoni wanaona kwamba hilo pia linaingia katika tendo la ndoa, linaharibu swaumu. Kwamba idha aradta jimaa zawjatika fayakfika al-layl, utakapotaka kukutanana na mke wako tosheka na usiku. Usiku ni mpana, usiku ni mpana. Wala tata'arrad lima harrama Allahu alayka fi an-nahari bintihaki hurmati nahari Ramadana, wala usiingi katika yale ambayo Allah aliyokuharamishia wewe kunako mchana wa Ramadhani, katika kuvunja heshima ya mchana wa Ramadhani. Kun yaqidha lihadhihi almas'ala, kuwa makini kwenye haya mas'ala, kuwa macho kwenye haya mas'ala. Wakadhaliki anti ayatuha almar'a, hivyo hivyo wewe mwanamke, usisikie hivyo ukajua kwamba kwa anaambiwa mwanamume tu, la, na wewe pia mwanamke yanakuhusu yale ambayo yanamuhusu huyo mwanamume. Ahkamu zinazomuhusu ndizo ahkamu ambazo zitakazo kuhusu na wewe. Hadha wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.